Alhamdulillah haqqa hamdihi, sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea kukumbushana katika kipindi chetu cha Amradhul Qulub, maradhi ya moyo. Leo tungependa kukumbushana zaidi maradh min amradhil qulub, maradhi miongoni mwa maradhi ya moyo, nayo ni alkasal fil ibada. Alkasal fil ibada, uvivu katika kufanya ibada. Na tumependa kukumbushana jambo hili katika wakati huu ambao ni muhimu. Leo tukiingia katika siku 10 miongoni mwa masiku 10 bora, ashru Dhulhijja. Kwa hivyo ni muhimu sana tufuatilie kadhia hii ya uvivu katika ibada, tujue sababu zake na vipi tunaweza kujitibu katika ugonjwa huu. Kwa hivyo, kwanza, jambo la kwanza ni kuwa alkasal fil ibada, makusudio sio uvivu kuwa umechoka, ulichelewa kulala ama la, ni uvivu ambao kwamba unahusiana na moyo. Maanake moyo umekuwa mgumu, moyo maanake umeathirika. Kwa hivyo mtu hana raghba manake ya kufanya ibada, hana raghba ya kufanya ibada kwa sababu ule moyo umeathirika. Kwa hivyo alkasal laisa mujarrad taab jasadi, si kuwa mtu amekoa amechoka maanake kiwiliwili, la, ni kwa sababu ule moyo umeathirika. Kwa hivyo hauna raghba ya kufanya ibada yoyote. Na miongoni mwa sababu kubwa kabisa ya alkasal fil ibada, kuwa mtu anaingia uvivu wa kufanya ibada, mojawapo ni ambayo ndo kubwa zaidi, adhunub wal maasi, madhambi na maasia. Leo madhambi yakizidi, maasia yakizidi, moyo unaathirika, inakuwa mtu hana raghba ya kusikiliza chochote, ya kufanya ibada yoyote, kwa sababu ule moyo umeathirika kwa sababu ya madhambi ambayo kwamba anayafanya. Na miongoni mwa alamatul kasal, alama za uvivu katika ibada, mojawapo ni taakhiru sala, kuchelewesha sala. Leo kuna watu kila siku anakosa manake takbiratul ihram, ama kila siku yeye anakuwa katika anachelewa, anakosa rakaa tatu, anapata rakaa moja, ama anakosa kabisa, anakuja na swali peke yake. Hiyo ni katika dalili ya moyo umeathirika na ni alama ya uvivu katika ibada. Jambo lingine pia inakuwa mtu ni uzito kusoma Qur'ani na kufanya dhikr. Ujue kuwa ni uvivu katika ibada na moyo wako pia umeathirika. Kwa hivyo jambo miongoni mwa mambo ya muhimu ni kuwa lazima tujikumbushe tadhakkurul maut wal akhirah, tujikumbushe pia kuna kufa na kuna akhira, kwa sababu hii itatusaidia pia manake mioyo yetu kufunguka. Kwa hivyo hiyo miongoni mwa ilaji ni kukumbuka maut na akhira. Ukiona umeingia uvivu katika ibada, kumbuka kuwa wewe hapa uko safarini na wakati wote utakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutakuwa na hisabu. Kwa hivyo vipi sisi tunaweza kujitibu? Ni hiyo kukumbuka maut. Na jambo lingine pia muhimu ni ad-du'a, ambaye ni silahul mu'min, silaha ya mu'min. Na miongoni mwa dua ambazo kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametufundisha ni Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, min anfa'i al-ad'iya. Miongoni mwa dua ambazo kama ni muhimu sana mtu akisoma kwa wingi, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusaidie ili uweze kumtaja yeye kwa wingi, ili uweze kumshukuru kwa wingi na ufanye ibada nzuri zaidi. Na dua nyingine ambayo ni muhimu pia tuikariri zaidi, Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal kasal. Ewe Mwenyezi Mungu, najilinde kwako wewe na kulemewa na uvivu. Hii ni dua ambayo kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiitoa kwa wingi. Kwa hivyo kama tulivyosema kuwa tuko katika masiku bora, masiku 10, tutumie fursa hii kutibu mioyo yetu na kujiondoa katika uvivu, katika kufanya mambo mengi ambayo ni mambo ya kheri. Mojawapo tusome Qur'ani kwa wingi. Tusome Qur'ani kwa wingi katika haya masiku 10, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asafishe nyoyo zetu, atutibu maradhi tuliyokuwa nayo, maradhi ya moyo. Jambo lingine, tufanye wingi wa qiyamu laili katika masiku haya, masiku 10.
Na pia tufanye wingi wa dhikr, adhkar. Na jambo lingine muhimu pia ni tuwafanye usuhuba na watu wema, suhbatu salihin, kama tunavyojua kwamba msemo wa Kiarabu unavyosema as-sahib sahib, yule rafiki anakuvuta pale mahali ambapo kwamba yeye alipo. Na siku zote pia almujalasa turithul mujanasa, ukikaa na watu wema na wewe utakuwa mwema, na ukikaa na watu waovu na wewe utakuwa muovu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku haya bora, masiku matukufu, atutakabalie ibada zetu, atukubalie Qur'ani yetu, Qur'ani tutakayoisoma na qiyamul layl tutakazosimama tutakabalie. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
إنسان كوكبي النون، عنواني هو حيث أكون، قلبي بالعالم مسكون، يصعب تحديد العنوان.
Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, walhamdulillahi rabbil alamin.